Wakizungumza na vyombo vya habari katika bandari ya Zanzibar, kapteni wa tagi ya uokozi itwayo Shwari ambaye aliongoza zoezi hilo, Abdallah Bakari Abdallah, anaelezea tukio hilo la uokozi.
Tukio. Na walifanikiwa kuuzima moto huo japo kwa shida, kwa sababu chombo kinapowaka na chombo chenyewe ni cha mbao, ilichukua muda, lakini mwisho wa siku tulifanikiwa na hakukuwa na majeruhi, mabaharia wote waliweza kuokolewa. Mabaharia tulikuta tayari wameshajirusha baharini kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa, wakiwa tayari wamevaa life jacket.
Nao watendaji wengine waliohusika na ajali hiyo kwa kufanikisha zoezi hilo wakaeleza hatua zao walizochukua.
Kwa sasa inasadikwa kwamba pampu ilirani muda mrefu ambayo ilileta piti baadaye na kuripuka. Kwa hivyo ndio kaanza sababisha cha moto mkubwa kutokana na kuwa na mafuta mengi katika chombo, katika jahazi ambalo bumu. Kwa hivyo tulipambana kwa muda mrefu na baadaye tukafanikiwa kuokoa. Kuokoa ilikuwa kumaliza moto.
Nao tulipata bot aina za tag mbili haraka haraka zikawa zimeenda eneo la tukio kwa ajili ya uokoaji, na sisi kama idara tulihakikisha kwamba zoezi zima linaendelea katika hali kubwa na hali nzuri sana ya usalama, kuanzia wanatoka wanaenda mpaka wanaenda wanaokoa watu, na kwa matokeo mazuri ndani ya muda mchache tulifanikiwa kuokoa watu wote.
Kwa watu wa vyombo hivi wawe wanavifanyia service mashine zao wanazozitumia, lakini pia wawe macho muda wote wakati wakifanya hizo operation. Ni muhimu watu wa vyombo kuwa na bima kwa sababu majanga kama hayo yanapotokea basi inapunguza maumivu kwa watu walioathirika kwa ajili ya kupata hiyo huduma ya bima kwenye taasisi za bima.
Ni ajali ya baharini ya moto kwa moja ya chombo cha jahazi kuungua, lakini kutokana na ujasiri na kazi nzuri iliyofanywa na chombo hichi cha ZMT ambayo ni zimamoto ya baharini, imeweza kuokoa maisha ya wananchi na pia kuleta amani na utulivu katika bahari hii hapa Zanzibar. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi Faruk Karim, ITV.